Haya, hali ya umeme imekuwa shida kweli kweli. Haipiti siku, baadhi ya nafikiri walio wengi kwa jinsi ambavyo nimeona kwenye mitandao na watu wakizungumza, lakini hilo litathibitishwa na maoni ambayo tutakuletea ya wananchi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Tunafahamu mchakato huu unaoendelea na jitihada ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba hali inakuwa nzuri, lakini vizuri pia mamlaka ambazo zinahusika zikafahamu pia hali jinsi ilivyo katika maeneo mbalimbali nchini. Shida hii ya umeme ni kubwa kiasi gani? Wananchi wanaathirika kiasi gani kwa kukosa nishati ya umeme katika matumizi ya kila siku ya nyumbani, lakini pia kwa upande wa uchumi, biashara na mapato ambayo serikali inapoteza kutokana na wananchi kushindwa kupata vipato vyao na vile vile kushindwa kulipa kodi inayotakiwa kutokana na biashara wakati mwingine kuharibika kutokana na kukatika katika kwa umeme. Tutasikia pia kutoka serikalini, viongozi wa serikali wamekuwa wakizungumzia jambo hili, wana lipi la kusema kuhusiana na hali iliyopo hivi sasa. Na tutasikiliza pia wataalam wana lipi la kusema na ushauri wao pia kwa mamlaka ni upi, hasa wakati huu tunafahamu kwamba tunasubiri kwa hamu itakapokamilika bwawa la Mwalimu Julius Nyerere linalozalisha megawati 2115, lakini wakati huu ambao bado halijakamilika na bado megawati zake hazijaingia kwenye gridi ya taifa, nini kinapaswa kufanyika kunusuru biashara, kunusuru uchumi na kuondoa adha iliyopo? Sasa kwanza nikutambulishe wataalam ambao tunao hapa studioni katika kulijadili hili na kwa njia ya mtandao. Tunaye Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Nguma.
Asante sana Gula.
Naam, vile vile kwa njia ya mtandao tunaye Prosper Magali, huyu ni mtaalam wa nishati jadidifu, na pia nasikia ushauri wake wa kitaalam, mbinu nyingine mbadala zinazoweza kutumika kunusuru hali ambayo inaendelea hivi sasa. Prosper, karibu sana.
Asante, asante sana.
Lakini pia tutasikia maoni ya wananchi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Lakini hebu turejee kauli ya serikali ambayo ilitolewa hivi karibuni kupitia waziri wa nishati na naibu waziri mkuu kuhusiana na hali inayoendelea hivi sasa katika kuhakikisha kwamba tatizo hili ama changamoto hii inafanyiwa ufumbuzi.
Na ugeni leo wa Mheshimiwa Waziri kutoka Misri ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya mradi wetu wa Julius Nyerere ambao kwa kiwango kikubwa umeshafikia hatua ya asilimia 95.83. Mheshimiwa Waziri ametumwa na Rais wa Misri Mheshimiwa Sisi kuja kuona maendeleo ya mradi huu. Jambo ambalo limetufurahisha hapa ni taarifa tuliyopewa na wakandarasi ambao ni Arab Contractor pamoja na Suez ambao ndio wameungana kujenga huu mradi. Wametupa taarifa kuwa maendeleo ya majaribio ya mtambo wa kwanza yanaendelea, na kwa hatua ya mwanzo ambayo wamejaribu kuzungusha ule mtambo kwa maji umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mradi umeenda mapema zaidi nje ya ratiba iliyokuwa imepangwa hapo mwanzo, kutokana na usimamizi mzuri ambao umekuwepo wa wakandarasi pamoja na shirika letu la TANESCO. Lakini kipaumbele kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais mwenyewe amekiweka kwenye kusimamia huu mradi ili wa Tanzania waweze kupata umeme. Kinachotupa amani, tumezungumzia masuala vile vile ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya CSR. Mheshimiwa Waziri pamoja na kampuni wanaenda kulifanyia kazi ili tuweze kutekeleza matakwa ya mkataba. Na mwisho wa siku wa Tanzania waone kile tulichokubaliana kinafanyika. Mheshimiwa Waziri vile vile ameomba na kututaka wakati wa uzinduzi wa mradi ule basi tumwalike Rais wa Misri Mheshimiwa Sisi aje akutane pamoja na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili mradi huo tuuzindue kwa pamoja. Imani yetu ni kwamba ndani ya muda tuliokuwa tumeupanga mwezi wa pili, basi tutapata umeme kutoka kwenye Julius Nyerere, kutoka kwenye turbine ya kwanza, afu wakati huo tunaendelea na turbine ya pili ambayo ni namba 8, na yenyewe tunaamini kuja kufika mwezi wa tatu mahali fulani katikati ama mwishoni, na yenyewe itakuwa imeingia kwenye utaratibu wa kutuletea umeme. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba majaribio ya awali kuanzia dry testing na sasa wet testing hatujapata matatizo. Tuwaombe Watanzania waendelee kuwa na subira.
Tumaini letu kubwa kwenye kumaliza changamoto ya umeme ni bwawa la Julius Nyerere, na tuna imani tutafika mwisho hivi karibuni. Asante.
Huyo ni Doto Biteko, waziri wa nishati na naibu waziri mkuu. Na haya ndiyo matumaini makubwa ya Watanzania wakisubiri kwa hamu, kama ambavyo wamekuwa wakiahidiwa kwamba jambo hili litakapokamilika basi shida ya umeme itakuwa imekwisha kabisa. Na kama tulivyosikia hapo, kuanzia mwezi wa pili huenda shida hii ikaanza kupungua kidogo kidogo kutokana na namna ambavyo umeme huu utakuwa unaingia kwenye grid ya taifa. Lakini wakati huu ambao tunasubiri hilo lifanyike, pengine inaweza kachukua miezi kadhaa. Ni tumsikilize kidogo Prosper, yeye ni mtaalamu wa nishati mbadala ama nishati jadidifu zaidi. Hakuna namna nyingine Prosper, ambayo pengine tunaweza tukapata nishati ya dharura wakati huu ambao kuna shida na wakati huu ambao tunasubiri mradi huu mkubwa ukamilike, kwa maoni yako?
Asante sana kwa nafasi hii kuzungumzia jambo hili ambalo kwa kweli ni nyeti sana kwa sasa kwa ya nchi yetu.
Mm-hmm.
Sasa mimi nimemsikia hapo Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni naibu waziri mkuu akizungumzia changamoto pamoja na nini kinaweza kikafanyika kwa kipindi kifupi kijacho ili tuondokane na hili tatizo. Sasa labda mimi kwa maoni yangu niseme kwamba tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye eneo la kuzalisha umeme. Mimi kwa maoni yangu sina wasiwasi kabisa kwenye eneo la uzalishaji wa umeme kwa sababu tuna vyanzo vya kutosha na serikali inafanya kazi kubwa sana kuwekeza kwenye eneo hilo kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Waziri hapo akisema. Changamoto kubwa tulionayo kwa maoni yangu na kwa utafiti mdogo nilioufanya ipo hasa kwenye usambazaji, kwenye usafirishaji na usambazaji wa umeme, hasa eneo la miundombinu. Kwa kipindi kirefu kidogo hatukuwekeza vya kutosha kwenye ile eneo kuhakikisha kwamba kwanza miundombinu ile tulionayo inafanyiwa matengenezo ya kutosha ya kila wakati, lakini kuongeza pia uwekezaji kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tunazalisha umeme, lakini umeme huo kuweza kusafirishwa na kisha baadaye kuweza kusambazwa kwa watumiaji imekuwa ni changamoto ya kipindi kirefu, na ndio maana nadhani sote tunafahamu kwamba mwezi Februari mwaka jana serikali iliamua sasa kuwekeza kwenye hili eneo, na tunakumbuka kwamba kuna miradi TANESCO ilisaini miradi karibu 6 ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 4 za Kitanzania kuwekeza kwenye kusafirisha na kusambaza umeme, ambapo kupitia huo mradi zaidi ya transformer 6,000 zitafungwa, zaidi ya nguzo 380,000 zitafungwa, alafu usambazaji wa umeme kwa karibu kilomita 40,000 pamoja na usafirishaji wa umeme zile miundombinu ya kusafirisha umeme zaidi ya karibu kilomita 1,000 pamoja na vituo vya kupooza umeme 14 ndio vilihusika kwamba vingeongezeka kwenye huo mradi ambao TANESCO waliuita mradi wa gridi imara.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa mimi kwa maoni yangu hapa ndipo kwenye mwarobaini wa matatizo tulionayo, kwa sababu pamoja na kwamba tutauzalisha umeme, lakini ni lazima tuwe na miundombinu ya hii imara ya kuweza kuusafirisha huo umeme kuweza kuwafikia watumiaji.
Yeah.
Tunafahamu pia wakala wa nishati vijijini REA imefanya kazi kubwa sana ya kusambaza umeme vijijini. Kwenye vijiji karibu 12,000 tulivyonavyo Tanzania kwa sasa vijiji zaidi ya 9,000, tunakaribia vijiji karibu 10,000 sasa vimeshafikiwa na umeme. Lakini usambazaji huo wa umeme kwenda vijijini haukuendana sambamba na uwekezaji sahihi kwenye miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kwa Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba tunaelekea kwenye mwelekeo sahihi. Kwanza tunahakikisha kwamba kwenye uzalishaji wa umeme tunakuwa na vyanzo vya kutosha vya kuzalisha umeme.
Ndio.
Lakini sasa kuna huu mradi unaoendelea wa kuimarisha grid ili ule umeme tunaouzalisha uweze kuwafikia watumiaji.
Sawa sawa.
Kwa maoni yangu mimi ndio.
Kwa malizia hapo kwa maoni yako.
Kwa maoni yangu mimi ninafikiri kwamba uwekezaji unaoendelea sasa kwenye kuimarisha miundombinu ya gridi ya taifa ndio utakuwa mwarobaini wa kudumu sasa wa matatizo tulionao sasa ya kukatika kwa umeme.
Ndio. Sawa sawa, Prosper. Walter, katika mtazamo wa kiuchumi, nyinyi wataalamu wa kiuchumi, mnadhani uchumi umeguswa kwa kiasi gani kutokana na changamoto hii ya katika ya umeme?
Uchumi umeguswa kwa asilimia kubwa, Goodluck, kwa sababu ukiangalia mojawapo ya nyenzo muhimu katika masuala mazima ya uzalishaji ni pamoja na masuala ya nishati. Kwa hiyo kunapokuwepo na changamoto ya nishati, moja kwa moja zile sekta za kiuzalishaji zinapata kuathirika kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Tunasema kwa mfano, kama hivi sasa mtu ana kiwanda na akiangalia ni kwamba pengine ana oda mbalimbali anatakiwa ahakikishe kwamba amezizalisha, inabidi kwamba atumie labda nishati nyingine ya tofauti ambayo inakuwa ni gharama kubwa zaidi, kwamba akanunue labda diesel au petroli aweze kuwasha jenereta ili aweze kufanya uzalishaji.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba zile gharama za uzalishaji zinaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa zile gharama za uzalishaji zinapoongezeka ndiko yanakotokea mambo mengine kama tunavyozungumza sasa, labda mfumuko wa bei.
Ndio.
Kwamba inatokea kwamba kwa sababu mimi natumia gharama kubwa kwenye kuzalisha, maana yake ni kwamba hata ile gharama ya kupeleka sokoni au ile gharama ya mlaji kununua lazima itaongezeka. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo unakuta kwamba kwa wakati mwingine vinachangia mfumuko wa bei kutokea. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba wafanyabiashara wanakuwa hawatengenezi faida kubwa. Yani faida wanayotengeneza ni ya kawaida mno, kwa sababu hata ukienda Kariakoo sasa hivi uko unatumia labda, alikuwa labda anaweka umeme wa shilingi 10,000, hata wakati mwingine asimalize umeme wa shilingi 10,000, lakini sasa hivi unaweza kukuta kwamba anatumia labda mafuta shilingi 50,000 kuanzia asubuhi mpaka jioni anavurumisha tu generator pale.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile faida aliyokuwa anapata kule inabidi aitumie kwenye kuweka mafuta kwenye generator. Kwa hiyo unakuta kwamba hatengenezi sana faida kubwa, na wakati mwingine haimlazimishi yeye kuongeza bei za zile bidhaa, kwa sababu wakati mwingine yeye sio mzalishaji, pengine ameleta tu nje ameweka pale. Kwa hiyo unakuta kwamba kile anachopata kwenye zile bidhaa bado anakitumia kwenye kuendesha zile shughuli za kwenye ofisi yake pale, ikiwa ni pamoja na mambo mengine hayo kama majenereta. So unakuta kwamba ile faida kubwa ya kwenye biashara unakuta kwamba mfanyabiashara hawezi kuipata.
Haionekani. Naam.
Yes.
Sawa sawa.
Walter, asante kwa hilo. Tusikie pia maoni ya wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan kuhusiana na hali hii ya umeme.
Ni kweli kumekuwa na changamoto ya miundombinu, kwa sababu ninyi ni mashahidi, hata sisi wanadamu tunaongezeka, kwa hivyo mahitaji yanaongezeka, lakini tusiwe na wasiwasi. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri. Sasa ukisema maneno haya, kuna watu wanasema tulishasikia hizo story. Huyu mama hana story, yeye anafanya kazi. Ndio maana umsikia akiongea sana, yaani yeye ni mtu wa vitendo. Sasa vitendo, acha nikwambie jamani, mimi ni mbunge wa Mbeya mjini, lakini si unajua mimi pia ni speaker au vipi? Au hilo hujui? Bajeti tunapitisha sisi kule. Sasa katika pesa nyingi zilizowahi kutengwa kwa ajili ya mradi, ukiacha SGR kwa maana ya ile reli ya kisasa, ni fedha zilizoingia kwa ajili ya kumaliza tatizo la umeme hapa nchini. Zaidi ya trilioni 6.5 zimeingizwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na lile bwawa mmeshalisikia kitambo. Sasa tunaelekea mwisho. Ujenzi wa lile bwawa umeshafika zaidi ya 95%. Na hapa ninapozungumza na ninyi, nafikiri kama sio leo basi ni jana, wameshaanza kutesti mitambo ya kuingiza umeme unaotoka pale kwenye bwawa kuingia kwenye gridi ya taifa. Nadhani ni kama megawati 100 hivi na kitu kama hicho.
Kwa hivyo huku kukatika katika kwa umeme, msiwe na wasiwasi, serikali iko kazini na umeme hapa Mbeya mjini tunauhitaji. Si mmesikia nikimaliza hapa naenda kuzindua kiwanda. Kile kiwanda kinahitaji umeme kule. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yote yanafanyika, sio kwamba mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanafanyika, mazuri zaidi yanakuja. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa hili la umeme pia linachangiwa na hoja kwamba ninyi mnafahamu kata za pembezoni hapa Mbeya mjini, pamoja na kwamba ni jiji, na wenyewe wamepelekewa umeme kule. Sasa tukipelekewa umeme kule tena wa 27,000, tukipelekewa umeme kule vijijini nako umeme sasa hivi umefika. Maana yake matumizi ya umeme yamekuwa makubwa, lakini majibu yanayotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yanamaliza hilo tatizo. Kwa hiyo sio kwamba tu utakuwa na nguzo nyumbani alafu umeme hamna. Nguzo itakuwepo, utalipa 27,000 na umeme pia utakuwepo.
Naam, kumradhi, ni Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza kule Mbeya. Lakini tusikie maoni ya wananchi kwa upande wa kule Morogoro kuhusiana na hali ya umeme.
Kweli tatizo la umeme limekuwa na athari kubwa sana kwa sisi wananchi, hususani wakazi wa hapa Morogoro mjini na Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano sisi hapa ofisini kwetu, kwa mfano sisi tupo buchani hapa, umeme ukikatika tunapata madhara makubwa sana, kwa sababu tunaweza tukawasha generator labda kwa mchana, usiku huwezi kuwasha generator, umeme unakuwa umekatika. Kesho yake ukija unakuta vitu vimeharibika. Kwa hiyo imekuwa inatuumiza sana na imekuwa na madhara makubwa sana kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, hususani kwa mfano kama sisi ndio tumeanza biashara, lakini imekuwa inatuumiza sana kwa sababu kesho ukikuta unakuta vitu vimeharibika, kwa inabidi uanze upya tena. Kwa hiyo imekuwa na madhara makubwa sana kwa jamii. Toka hili tatizo limeanza la umeme, naweza kusema kwa sasa hivi inakaribia milioni 5, kwa sababu juzi tumetoka kutupa samaki, tumepeleka kwenye oda, wamerudi karibia kilo 40 sato. Sasa hii imekuwa na madhara makubwa sana. Juzi ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 12, tumepeleka nyama kwenye oda Kete Hoteli pale, imerudishwa steki karibia kilo 100. Kwa hiyo imekuwa inatuumiza sana, na ikisharudi huwezi kumuuzia tena mteja, hiyo inakuwa ni chakula cha mbwa tena, unauza chakula cha mbwa. Kwa sisi kama wafanyabiashara bwana, tatizo la umeme limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa jamii aisee. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iliangalie tatizo kwa kina sana, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa sana na inatuumiza sana sisi, na hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hilo, kwa sababu walikuwa wanasema umeme sijui shida ni maji, lakini sasa hivi mvua inanyesha sana, maji ni mengi. Kwa hiyo tusaidie.
Kuhusu umeme kiukweli unatusumbua sana kwa wakati huu. Unatusumbua kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia una hili na hili unashangaa umeme umekata, alafu unakuta una mzigo mkubwa. Na hususan 90% biashara yetu ni ya nyama, samaki, ni vitu vya ambavyo vya kuozaoza. Na ukiangalia ukipeleka labda kitu ambacho kimeharibika kwa mteja sio vizuri. Kwa hiyo ile ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba waweze kutuambia, watupe hata taarifa tu ijulikane kwamba tatizo ni nini, kwamba kinachosababisha mpaka kukata, yani kukata kwa umeme pasipo na taarifa labda ni nini. Kwa hiyo tunaomba watujulishe labda au watusaidie kwa lolote, kwa sababu ukiangalia kipindi kama hiki mvua inanyesha kubwa sana ambayo inasababisha maafa labda mafuriko. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi wananchi raia tunajua kabisa tatizo lilikuwa ni umeme, lakini tatizo lilikuwa ni maji. Kumbe sio ni maji, ila ni mipango yao labda sijui si nini. Kwa hiyo ninachokiomba mimi watusaidie tu kwa hilo, kwa sababu asilimia kubwa kazi yetu ni ya nyama. Kwa hiyo nyama zile zinakuwa labda zinaharibika, zinaoza nini, huwezi ukampelekea mteja nyama imeharibika. Ni kiukweli itatuathiri kwa sababu ukiangalia mtu labda utakuta hata miezi miwili umeme unasumbua ufanye biashara, na mnakuta mnakimbizana na kwenye habari ya TRA kulipa kodi. Kwa hiyo kidogo inatupa hasara kwa sababu inatupa changamoto.
Na kivyovyote lazima ulipe, hata ukikimbia utaenda wapi? Kwa hiyo lazima ulipe, changamoto ipo.
Kweli umeme unatuathiri sana, hasa sisi wafanyabiashara wa kama nyama hivi. Unakuta tuna mashine inategemea umeme, tumeweka samaki wanategemea umeme, nyama, kuku tunategemea umeme. Kwa hiyo unavyokuwa unakatika katika hivi, kweli tunaharibu sana vitu. Kwa hiyo naomba tu waboreshe ili tuweze kunani vitu vyetu viweze kunani visiharibike. Maana tuliambiwa mwisho Februari nahisi utakuwa tayari tatizo. Maana muda ule ulikuwa kiangazi, wakasema kiangazi maji hamna. Sasa siku hizi maji ni mengi, mafuriko kila siku, ila nashangaa tu ila nani umeme bado, tatizo la umeme bado liko pale pale. Umeme wanakata bila taarifa, hatupewi taarifa yoyote, wanakata tu umeme bila taarifa.
Naam, ni wafanyabiashara hao wa bucha ambao tumesikia maoni yao kutoka kule Morogoro. Na moja kati ya kitu ambacho kimegusiwa hapo ambao nimekuwa pia na mtazamo wa watu wengi ni kuhusiana na uwepo wa mvua, kwamba maji yanatosha. Sasa swali ni kwa nini bado tunashuhudia mabadiliko haya ya haraka ya uwepo wa umeme kukidhi mahitaji, kwa sababu tuliambiwa kuna kiwango kimeshuka cha maji.
Mm. Mm.
Pengine Prosper kwa kulifafanua hilo. Prosper, kama unatupata?
Ninawapata, sijui kama mimi mnanipata vizuri.
Naam, tunakupata vizuri. Moja kati ya kitu ambacho kimeibuka ni uwepo wa mvua, lakini uhusiano wake pia na kwa nini basi hatuoni mabadiliko hasa katika umeme katika upatikanaji wake wa muda wote.
Asante sana. Kama nilivyosema pale awali ni kwamba mimi nilisema kwa maoni yangu sina wasiwasi kabisa katika eneo la uzalishaji wa umeme kwa sababu tuna vyanzo vya kutosha kabisa vya kuzalisha umeme. Kwa sasa karibu 60% ya uzalishaji wetu wa umeme unatokana na gesi asilia, ikifuatiwa na uzalishaji wa umeme kwa chanzo cha maji kwa karibu 30% hivi. Na kama ambavyo tumewasikia wananchi hapa wanasema kwamba kwa sasa mvua zimenyesha na tunatarajia kwamba uzalishaji kwa kutumia vyanzo vya maji vitakuwa vinafanya vizuri. Sasa kunaweza kuwa kuna changamoto mbalimbali labda za kiufundi ambazo siwezi kuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuzielezea, ni mambo ambayo labda TANESCO ama wizara wanaweza kuwa wana ufahamu mzuri zaidi, lakini kwangu mimi lile ambalo nina hakika nalo ndio lile nililolisema hasa kwenye kuusafirisha umeme na kuusambaza. Hapo ndio tumekuwa na changamoto ya kipindi kirefu kidogo, kwa sababu kumekuwa na kasi kubwa sana ya maendeleo kwenye nchi yetu. Mahitaji ya umeme kadiri ninavyofahamu yanakuwa kwa karibu 11% hivi kila mwaka. Tunaona kwa mfano kuna ongezeko kubwa sana la wachimbaji wadogo kwenye maeneo mbalimbali. Tunaona umeme unasambazwa kwa kasi kubwa sana kwenda maeneo mbalimbali ya vijijini. Sasa tulihitaji kwa kasi hiyo hiyo ya maendeleo, tunaona viwanda vinaongezeka, matumizi ya umeme kwa ujumla yanaongezeka kila mwaka. Sasa kwa kasi hiyo hiyo tulihitaji kwa kweli tuwekeze vya kutosha sana katika kusafirisha umeme na kusambaza umeme.
Mm.
Hapo kwangu mimi ndio ninafikiri kwamba kumekuwa na changamoto kwa sababu kwa kipindi kirefu hatukuwekeza vya kutosha kwenye hilo eneo, na kama nilivyosema sasa, mwaka jana tuna miradi ambayo serikali ilisaini ya karibu shilingi trilioni 4 hivi ya kuhakikisha kwamba sasa tunaongeza uwekezaji kwenye kusafirisha umeme tunaouzalisha, lakini pia kuusambaza huo umeme uweze kuwafikia wananchi, kuhakikisha kwamba miundombinu tulionayo ambayo mingine ni ya kipindi kirefu kidogo inafanyiwa matengenezo na kuwepo pia na uwekezaji mpya ama miundombinu mipya katika kusafirisha na kusambaza umeme. Kwa vyovyote vile, hata kama tungekuwa na uzalishaji wa kutosha kiasi gani wa umeme, Kama kwenye eneo la kusafirisha huo umeme na kuusambaza hatufanyi vizuri, manake lazima tutaona haya matatizo ya kukatika katika kwa umeme.
Sasa
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa maamuzi ya serikali ambayo ilifanya mwaka jana ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uwekezaji kwenye kusafirisha na kusambaza umeme, ndipo tutaweza kutatua hili tatizo kwa kipindi kirefu kijacho.
sawa sawa sawa. Tunakushukuru sana. Na Dar es Salaam ni kitovu cha biashara nchini Tanzania. Mapato mengi zaidi ya 50% ya mapato ya nchi hii yanapatikana hapa Dar es Salaam, na ni wazi kwamba biashara zinafanyika zaidi katika jiji hili la biashara. Namna ambavyo wananchi wanaathirika ni jambo pia la kuliangalia kwa undani zaidi. Mwenzetu David Wakarungi akutana na baadhi ya wananchi wa Dar es Salaam katika eneo la Mwembe Yanga na kuwauliza ni namna gani wanaathirika na adha ya kukatika kwa umeme.
Shukran sana studio, na moja kwa moja tupo eneo la Temeke Mwembe Yanga hapa, na mahususi kabisa kwa ajili ya kutupia jicho swala la umeme. Hali ya umeme mtaani kwako iko vipi? Na katika kujibu hilo swali, sisi tumefika ukuu Temeke kwa ajili ya kuzungumza hilo, na tutazungumza na watu ambao wako katika maeneo haya, lakini na wenye shughuli mbili tatu. Kwanza kabisa hapa tunaanza na unaitwa nani ndugu yangu?
Bonga.
Bonga,
Mimi ni mkazi wa hapa na ni mkazi wa maeneo haya Mwembe Yanga.
katika eneo lako iko vipi?
Aisee, umeme umekuwa changamoto sana. Yaani katika nchi umeme umekuwa shida. Na hili ndo linatuumiza. Wengine juisi zetu kwenye mafriji zinaoza sababu ya umeme. Kama mimi kwangu juzi jana usiku nimelala bila umeme, umekuja kuwaka saa 11 alfajiri, na maana hamna kazi. Juisi zilizokuwa kwenye friji zimeharibika zote. Ushaona bwana. Kwa hiyo katika nchi swala zima la umeme yani limekuwa ndo tatizo kubwa kuliko hata njaa. Yaani umeme umekuwa ni shida, ni tatizo. Yaani mama, kama wanatusikia sisi tuliokuwa chini wanyonge, ikiwezekana tufanyie mpango wa umeme, kwa sababu umeme ndio kila kitu. Tuachane na mambo mengine yote. Yaani umeme ndio maisha. Umeme ndio maisha yetu. Kama walivyosema sisi tunaangaza maisha yako, umeme ndio maisha yetu sisi. Sisi wali ya chini, kwa sababu tunategemea tufunge juisi, tufunge maji baridi, tufunge maisha yaende. Lakini sasa unapokosekana umeme inakuwa ni shida. Tuelewi. Tatizo ni nini? Kwa sababu Rufiji ashatuambia maji yamejaa, mengine hewa. Ina maana umeme tunaotaka umeme umetokea kwa umeme wenyewe hakuna. Ni shida. Alafu mtu akwambia kama unakaa tunasikia kii umekatwa tu. Unakaa uambie utarudi saa ngapi, hamna tangazo wala nini. Ukiwafuata watu wa emergency hawakwambia hata lolote, yaani hakuna anachokwambia. Ni yani ni hili mama tatizo. Hili ni tatizo.
Mnapokuwa na wenzenu Bonga mtaani, yani mnasema nini? Mnasemaje? Yani mnakuwa mnasema nini hasa?
Yaani sema kwa kipindi hichi kwa sababu mvua imenyesha siku mbili tatu hizi ndio kidogo kuna uafadhali, lakini feni zetu mpaka zinakuwa sometimes zinakuwa hazifanyi kazi, zinakuwa zinapata kutu kwa sababu umeme hakuna. Umeme hamna.
Asante Bonga kwa maoni yako. Pengine unashauri nini sasa?
Tu serikali bwana iangalie bwana, hao watu wa sekta ya umeme hao wengine nao wamekuwa babaishaji sana. Wao wanaongeaga duka ya majenereta, wanafanya mipango ili wauze majenereta. Kwa hiyo mama hiyo wawe makini na hilo. Stoku wana magodauni ya majenereta.
Asante, hayo ni maoni yako Bonga, lakini sana kwa kutupa maoni. Tuje kwa ndugu yetu hapa. Habari ya wakati huu ndugu yangu?
Safi, vipi kaka?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Royce.
Ndio, wewe una maoni gani kuhusiana na hali ya umeme katika eneo lako?
Katika eneo langu swala la umeme bado limekuwa ni shida sana.
Kwanza ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa maeneo ya Sandali.
Sa?
Sandali kata.
Okay.
Kwa hiyo swala la umeme bado limekuwa ni shida sana. Kwa hiyo la kufanya wafanye utaratibu serikali au wakiwa viongozi wa mtaa walikalie chini ile jambo, walizungumza kwamba kuondoa hii kero. Maana imekuwa ni shida, muda wowote umeme unakatwa, yani bila ratiba. Kwa hiyo vitu vyetu vinavyotumia umeme vinakuwa ni shida, yani matatizo. Kesho umpeleka kwa fundi, umerudi umeme umekatwa, umerudi ghafla, yani imekuwa ni kero kwa kweli, yani kwa sisi wenye hali ya chini yani.
Asante sana. Na kitu kikiharibika pengine kwa umeme huwa mnafanya taratibu gani? Mnaenda labda kulalamika popote hata TANESCO kutaka fidia ama huwa inakuwa vipi?
Hizo njia za kwenda kulalamika TANESCO kweli zinakuwa hazipatikani kwa haraka. Kwa hiyo unachukua jukumu kwamba kama una akiba yako unapeleka kwa fundi, unarekebisha, basi unaendelea na majukumu mengine.
Shukran sana na kazi njema.
Asante sana.
Asante sana. Bado tupo Temeke Mwembe Yanga na tukazungumze na baadhi ya wakazi wa eneo hili, kando na waendesha bodaboda, shughuli zao katika eneo hili zinategemea zaidi umeme wanapokuwa maeneo yao ya ofisi hapa. Lakini kwa kugusia zaidi kitu ambacho nimeona katika mazungumzo ambayo tumezungumza nao hapo, wanasema umeme unakatika bila taarifa. Kwa hiyo ukatikaji wa umeme kunakuwa hakuna taarifa maalum, watu wanashangaa tu umeme umekatika, kwa mujibu wa maoni yao. Na hapa tupo katika duka hili. Ndugu yetu, habari za wakati huu, tukukatishe kidogo tupate maoni yako. Habari ya unaitwa nani?
Kama vipi hali? Mimi naitwa Saidi Suleiman.
Saidi Sule, naona ofisi tayari ishafunguliwa hapa. Hali ya umeme katika eneo lako ili iko vipi?
Hali ya umeme tuna kama wiki tatu hivi kidogo hali sio mbaya sana, tofauti na nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo
Sasa hivi hali ikoje na nyuma ilikuwaje?
nyuma ilikuwa hali ni mbaya sana, kwa sababu umeme ulikuwa ukai ndani ya siku nzima bila kukatika. Ila sasa hivi kidogo unaweza kukaa wiki, siku tatu, siku nne, wiki umeme haukati. Kidogo tunashukuru kwa sasa hivi.
Unaathirika kwa kiwango gani?
Athari inatokea muda mwingine, kuna kazi zetu zingine zinahusu umeme. Sababu umeme ukiwa hakuna kidogo changamoto zinatokea za kazi.
Asante sana Saidi.
Shukrani.
Ndio, tupate maoni ya watu ambao wanafanya biashara wengine katika eneo hili ya baada ya kumsikiliza Saidi. Na hapa tunafika katika sehemu ambayo kuna jazwa upepo katika eneo hili. Bila shaka mwenyeji wetu ni huyu hapa. Habari za wakati huu?
Salama ndugu yangu, kwema?
Kwema. Tunaongea na nani?
Naongea na Basi Ali Mailo.
Hali ya umeme iko vipi katika eneo lako hili?
Umeme ni usumbufu sana. Umeme ni usumbufu, unasumbua sana. Kama jana umekatika kama mara 5 hivi. Umekatika, umewaka, umekatika, umewaka. Yaani kwa kifupi ni shida.
Unaposema unakatika gani?
Kama dakika 15, 20, yani watu wanaunguza vitu. Kama sisi hapa tuna mashine zinakuwa zinaungua. Unaona bwana. Kuna mambo mengi.
Mashine imewahi kuungua hapa?
Ishaikuungua, moto imeungua kama mara 3, mara 4. Kwa kipindi hiki cha karibu karibu tu.
Huwa mnafanya nini ikiungua?
Tunaenda tunapata tena hasara au inabidi tukanunue mota nyingine mpya.
Mmewahi kuulizia TANESCO kama kuna utaratibu wa kufidia kama umeme umekatika bila taarifa na ukasababisha madhara?
Hiyo hatujawahi. Hatujawahi.
Ni kwa namna gani mnaathirika sasa kwa namna nyingine kando na kuunguliwa na vitu, mitambo, mota na vitu kama hivyo?
Tunaathirika na mambo mengi kama yani sisi ni tegemeo letu la kupata hela. Unaona bwana, kama utakuwa unakatika basi shughuli zote zina, unaona eh? Yani hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Na una maoni gani kama mdau, mteja wa TANESCO na unayehudumiwa na TANESCO na ofisi yako inategemea nishati ili riziki pengine na kodi nyingine nyingine?
Mimi ninachokihitaji umeme uwepo tu basi, hamna jambo lingine zaidi ya umeme. Umeme ni kila kitu mjini hapo. Umeme kila kitu mjini. Tunachotakiwa umeme uwepo, mambo yaendelee.
Kwa sasa asubuhi hii umeme upo?
Umeme upo kwa leo inshallah, tunashukuru sana.
Asante sana. Haya ndugu Abasi, nikutakie majukumu mema.
Inshallah, karibuni sana.
Bila shaka tumemsikia ndugu Abasi, tusogee na upande huu mwingine kusikia kile ambacho wananchi ama wakazi wa eneo hili wanachokizungumza kuhusiana na umeme. Hapa namkuta ndugu yangu mwingine, nitakaa upande huu ili niweze kuzungumza naye kwa uzuri. Okay. Habari ya wakati huu ndugu yetu?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Kwema? Unaitwa nani?
Eli bin Yusuf.
Heri bin Yusuf, hali ya lako.
Hali ya umeme kuhusu sisi ni matatizo kwetu, ni matatizo sana
Unamaanisha nini ukisema matatizo, Heri bin Yusuf?
ya umeme, kwamba namaanisha kwamba umeme hauna kipindi maalum. Umeme unakatika bila muda na muda, yaani ukikatika saizi arudi baada ya fulani arudi mpaka muda ambao unahitaji unakuja. Na umeme ni mahitaji ya sisi wanadamu, si binadamu umeme.
Asante sana Heri bin Yusuf.
Shukran sana, shukran sana. Heri bin Yusuf tumemsikia, lakini tumesikia maoni ya wana Mwembe Yanga kadhaa hapa Temeke kama walivyozungumza kuhusiana na umeme. Toa maoni ambayo ukiyasikiliza vyema kuna kitu kinaingia kikiwa kinafuatana kwa pamoja. Swala la ratiba ya ukatikaji wa umeme na utoaji wa taarifa pamoja na mambo mengine waliozungumza. Mimi kutoka Mwembe Yanga hapa Temeke sina la ziada, kurejesha kijiti hiki huko kwenu studio. Good luck, karibu sana Hilda Foya, tuendelee. Asante sana. Mimi ni David Wakarungi, nyuma ya kamera ni Said Saleh.
Naam, ni wananchi hao wa Dar es Salaam, baadhi yao wakizungumzia hali ya upatikanaji wa umeme. Tumeona pia kuhusiana na masuala ya biashara, biashara zao zinavyoathirika, lakini vyakula vinaharibika na vitu kama hivyo. Hiyo ni kwa upande wa Dar es Salaam. Kule Geita ambako inasifika zaidi kwa utajiri wa madini, wachimbaji wengi kweli kweli wa madini ambao shughuli zao pia nazo zinahitaji umeme, lakini pia biashara zinafanyika Geita, nako pia kumekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hali iliyopo.
Naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Yoto, ni mwananchi wa Geita. Tunapozungumzia swala la umeme, kiukweli huwezi ukazungumza maendeleo kama hujazungumza umeme. Sisi Geita kwa kweli mpaka sasa hata hatuelewi kwamba tunatokea mlango gani, kwa sababu mlango ambao tulikuwa tunautegemea naona na wenyewe kama vile umefungwa. Tulitegemea kupata umeme wa uhakika baada ya kituo cha Mpomvu kuwa kimekamilika na umeme umeanza kuwa unapozwa pale, tukahakikishiwa kwamba umeme sasa tutakuwa ni wa uhakika na hautakatika. Lakini sasa imebidi kila familia ambaye hana jenereta basi lazima awe na mtambo wa sora, na kama hana sora basi ajiandae kudrop kiuchumi. Kwa hiyo katika mazingira ambayo tunayo mpaka sasa hivi, athari ambazo tunakutana nazo sisi tunafanya kazi kama hizi za ujasiriamali, hizi za ufundi mbao na kadhalika, bila kuwa na umeme manake hakuna habari yoyote ya uzalishaji. Kwa hiyo hatuwezi kuzalisha, inabidi tutumie akiba zetu ambazo tulikuwa tumetunza. Kwa hiyo umeme ndiyo kila kitu, lakini kwa mazingira ambayo tuko nayo, na juzi wametuambia kwamba hivi wanawasha mitambo ile ya bwawa la Mwalimu Nyerere, tukaamini kwamba patapata nafuu angalau tunaweza tukajikuta tunaanza kuongezeka umeme kila kunapokucha, lakini kila kunapokucha hali inazidi kuwa mbaya. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, kwa sababu umeme ukiwa hakuna, maana yake hakuna chochote ambacho kinaweza kuzalishwa, tofauti na kuanza kushangana. Tunashangaana kwa sababu tunakula faida tu, yani tunakula akiba ambayo tuliokuwa tumetunza kwa siku nyingi, hatuwezi tena kuzalisha. Kwa hiyo hali ya umeme ni mbaya, ni mbaya sana. Kinachotakiwa kufanyika mpaka sasa, serikali lazima iwe serious, tuache mambo haya ya ujanja ujanja, mambo ya kusema sema, manake siasa ndio inayoratibu maisha yetu. Sasa kama siasa ndio inaratibu maisha yetu, hebu waturatibie na swala la umeme. Wametujengea madarasa kila sehemu, wametujengea mashule kila sehemu. Hilo tunasema kwamba limekaa vizuri, acha liende hivyo. Turudi kwenye swala la umeme. Mbona kipindi kile cha juzi tu hapa mwaka 2000 umeme ulikuwa hauna shida za namna hii? Hebu serikali ilione jambo hili lilikuwa ni la serious na waturudishe. Ndio maana hata tumedrop kiuchumi sasa hivi maisha yamekuwa magumu kwa sababu mfumo mzima wa umeme hakuna. Watutengenezee umeme na maisha yaweze kuwa mazuri.
Naam, haya sawa, tumeona maoni yako mengi kweli kweli. Lakini kubwa zaidi tuangalie upi utakuwa mustakabali wa biashara za wananchi, hasa hawa wananchi wa wanaofanya, unaweza kusema sasa nitumie neno wananchi wa chini, si nitumie neno ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ujasiriamali mdogo mdogo.
Ujasiriamali.
Kwa mfano kama yule wa Dar es Salaam aliyekuwa anasema kwamba anafunga barafu juice anaweka kwenye friji ili akauze, na vitu kama hivyo. Vyakula pia vinahifadhiwa. Wakina mama ambao wanapika vyakula inabidi vyakula vingine wahifadhi kwenye friji ili visiharibike.
Yeah.
Unadhani upi utakuwa mustakabali wa biashara zao kwa hali iliyopo hivi sasa?
Ukiangalia ndo ile niliyosema kwamba Goodluck, kwanza ukiangalia wafanyabiashara wengi hivi sasa wanatengeneza hasara kubwa sana, lakini vile vile hawa au ile inasema kwamba wanatengeneza faida kidogo sana.
Ndio.
Hayo ni mambo ambayo unaweza ukayaangalia kwa wafanyabiashara wengi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Kuna wafanyabiashara ambao wanaagiza vitu kama samaki. Wanaagiza samaki kwa ajili ya kuja kuuza. Wanaagiza samaki Mwanza huko, wanaleta Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza, na unafahamu kabisa kwenye kuuza analeta samaki, hawezi kuuza siku hiyo wote wakaisha. Lazima atauza kidogo kidogo. Sasa na hata wale watu wa nyumbani hivi sasa hawawezi kununua samaki kwa wingi kama walivyokuwa wanafanya hapo awali. Kwa hiyo na yeye ananunua kidogo au kile kiasi ambacho anaweza kukitumia kwa wakati huo kwa sababu ya masuala haya ya umeme jinsi yalivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile kasi ya kibiashara inaweza ikapungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu kama alikuwa analeta samaki ya mtu anakuja ananunua kilo 5, kilo 10, sasa hivi mtu anakuja ananunua kilo 1 kwa ajili ya kutumia tu siku hiyo, maana yake ni kwamba ule mzunguko wa kibiashara una lazima utapungua kwa kasi kubwa. Lakini vile vile ile sintofahamu ya umeme inapokuwa kubwa sana, maana yake ni kwamba inampa wakati mgumu mfanyabiashara kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kufanya biashara yake katika ukubwa ambao ni zaidi ya pale alipo hivi sasa. Kwa sababu unafanya biashara kwa ukubwa, je, unafahamu kwamba nishati itakupeleka wapi? Kwa hiyo katika mazingira namna hiyo unaweza kuona kwamba mfanyabiashara hafikiri sana kuona kwamba namna gani anavyoweza kukua, akakuta anabaki kufikiri kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo hii biashara nilionayo kidogo inaweza ikaistahimili hii hali ambayo iliyopo. Kwa hiyo unaweza umeme huu unaweza ukawarudisha watu nyuma kwa kasi kubwa sana. Na nasema hivi, good luck. Ukiangalia kwa takwimu tunaambiwa kwamba angalau tutakapokuwa tumefika mwaka 2025, angalau Tanzania tuweze kuwa na megawati 4000. Sasa ukiangalia kwa hivi sasa tunazungumza Tanzania ambayo ina megawati 1600 kama na 5.85. Sasa ukija kuangalia, ukija kuweka zile megawati 2115 ukijumlisha, unaona bado hatujaweza kufikia zile megawati 4000 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado juhudi zinahitajika sana katika kuweza kuona kwamba tunatengeneza miundombinu na namna nzuri ya kuhakikisha kwamba Tanzania tunaenda kuwa na umeme wa uhakika, kwa sababu ukiangalia tayari tunazungumza Tanzania ambayo watu wengi au wafanyabiashara wengi wanataka kuja kuwekeza. Maana yake ni kwamba uhitaji wa nishati ya umeme unahitajika kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa mantiki ni kwamba serikali ikishatekeleza mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere isiishie hapo, iwapo pia miradi mingine ya kuendelea kuzalisha umeme zaidi.
Yes. Iwepo miradi mingine, yes, kwa sababu niliona kuna ukiangalia katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ni mojawapo ya zile nchi nne ndani ya zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara ambazo zitanufaika na zile fedha ambazo zitatolewa na Benki Kuu, Benki ya Dunia, ambazo zitakuwa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kupata nishati safi. Kwa hiyo juhudi ziendelee kuwekwa na hasa tuweze kuona kwamba nafasi ya kuendelea kutegemea tu labda tuseme TANESCO peke yake, tuweze kuona namna gani sasa tunaanza kushirikisha na sekta binafsi ili angalau tukaweza kuona kwamba tunapata nishati mbalimbali, nishati yani umeme ule ukawa ni wa uhakika zaidi na tukaweza kupata watu wengi ambao wanatuzalishia umeme.
Sawa sawa. Sawa. Prosper, wewe ni mdau na mtaalam pia katika eneo la nishati jadidifu ama nishati mbadala. Unadhani kuna mradi mkubwa unaweza ukawekezwa katika eneo hilo na kusaidia kupata umeme mwingi zaidi ili kufanya tatizo la kukatika katika kwa umeme ama ukosefu wa umeme nchini Tanzania likawa historia?
Asante Goodluck. Nafikiri nishati jadidifu ina nafasi kubwa sana kwenye hizi changamoto tulizo nazo. Na
Ndio, nakusikiliza.
ni kuwekeza pia kwenye hili eneo la nishati jadidifu ili kuongeza uzalishaji wa umeme. Nafikiri sio siku nyingi zijazo tutakuwa na mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia jua, kwa mradi ambao unaendelea kule Shinyanga megawati 50. Lakini lengo kwenye mradi huo ni kufikia megawati 100. Na kuna vyanzo, wako wawekezaji binafsi ambao wanaendeleza vyanzo vingine mbalimbali vya nishati jadidifu kama miradi midogo ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji. Lakini pia kuna watu binafsi wanaweza kuwekeza kwenye matumizi yao madogo madogo ya majumbani kwa kutumia vyanzo vya nishati jadidifu. Na kipindi hiki ambapo tumekuwa na changamoto hii ya upatikanaji wa umeme, tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la matumizi ama uwekezaji wa watu binafsi kwenye eneo hili la nishati jadidifu. Kwa hiyo nishati jadidifu ina nafasi kubwa sana ya kutatua hili tatizo, na nafikiri kuna haja ya serikali kuhamasisha zaidi uwekezaji kwa sekta binafsi kwenye nishati jadidifu.
Sawa sawa. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa kipindi hiki ambacho tuna matatizo ya nishati, nadhani kama kungekuwa na mkakati wa haraka wa kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati jadidifu, ambapo toka mradi unapowekezwa mpaka kwenye matumizi muda wake unakuwa ni mfupi sana.
Mm.
Kwa hiyo tungeweza kutatua hili tatizo kwa kipindi kifupi sana kwa kutumia nishati jadidifu.
Asante Prosper, na tunapoelekea kumalizia tusikie maoni ya wananchi tukimalizia kule Shinyanga.
Cha msingi ni
Mimi naitwa Adamu Msafiri, mkazi wa manispaa ya Shinyanga. Hali ya upatikanaji umeme kwa sasa niseme tu imeimarika ukilinganisha na miezi kadhaa nyuma, kwa sababu mpaka kulikuwa kunatolewa ratiba ya mgao wa umeme mtaa mpaka mtaa, lakini baada ya kufanyika mabadiliko ya kiutendaji na uongozi katika shirika la umeme nchini TANESCO kule makao makuu, tukaona hali kidogo imebadilika, na hii pia ilichagizwa na kauli ya mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipotoa maagizo na kutoa hofu wa Tanzania kwamba muda si mrefu hali ya umeme itaimarika. Niseme ni kweli sasa tumeona tofauti, hali ya umeme kidogo imeimarika, hatuoni tena ile kukatika katika mara kwa mara. Kipindi kile ilifikia tu unaweza kadhani labda kuna mtu anachezea switch huko, wanajua wenyewe ile washa zima zima washa muda mwingi, ikapelekea changamoto hata kwenye shughuli za watu. Lakini kwa sasa hivi hali ni shwari. Lakini rai yangu ni kwamba umeme unahitaji kutazama kwa jicho lingine, jicho la tatu, labda kwa sababu tunatarajia nishati itaongezeka kutoka kama bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale, kwenda hali ikawa shwari, lakini kwa sasa itoshe kusema kidogo angalau tofauti na hapo nyuma.
Kwa majina naitwa Suzi Butondo. Tunaishukuru serikali kwa sababu umeme haukatiki katiki sasa hivi, lakini wakati wa nyuma umeme ulikuwa unakatika sana, lakini kwa sasa hivi umeme haukatiki. Pia tunashukuru uongozi wa TANESCO, naona unasimamia vizuri kwa sababu sasa hivi haukatiki, lakini jana tuliona umekatika, sijajua kulikuwa na tatizo gani, labda tatizo la mvua. Tunaomba waboreshe vizuri, nguzo zao ziwe imara ili usiendelee kukatika. Tuna furaha sana kwa sababu ni siku nyingi haujakatika umeme, lakini jana tu ndo ulikatika kuanzia saa 1 mpaka saa 11. Ulikuwa unatuathiri sana, unakuta tumetengeneza barafu za kwenda kuuza, lakini barafu zinayeyuka kwa sababu ya kukosekana umeme. Vile vile kuna viwanda tulikuwa tunategemea umeme, lakini tulikuwa hatufanyi kazi kwa sababu ya kukosekana kwa umeme. Lakini kwa sasa hivi tunaishukuru serikali iendelee hivyo hivyo, idhibiti ili tatizo hili lisiendelee kutokea.
Mwambita Isa ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga. Hali ya upatikanaji wa umeme kwa sasa kwa mkoa wa Shinyanga inaridhisha, lakini sio sana kama kipindi cha nyuma. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna muda mwingine labda kunakuwa kuna mgao wa umeme. Kuna wakati kunakuwa kuna mgao wa umeme, lakini wananchi wa hali ya chini wengine hawapati hizo taarifa. Kama siku fulani labda tusemee, let's say labda kesho kutakuwa hamna umeme kuanzia majira labda saa 12 jioni mpaka saa 10. Hizo taarifa watu wengine hawazipati. Lakini kama TANESCO wangekuwa wanatoa taarifa zinawafikia hata watu hao wa chini kupitia labda vyombo mbalimbali vya habari, labda wanatoa matangazo, ingekuwa inasaidia. Unaweza ukawa huko kwenye shughuli zako tu za mihangaiko, unasikia mwenzako anakuambia kesho umeme utakatika majira ya saa 12, labda unarudi saa 10. Watu wengine wanakuwa hawana hizo taarifa. Kuna wafanyabiashara ambao wanategemea umeme. Kwa hiyo kama wanakuwa hawazipati hizo taarifa, biashara zao zinakwama. Kwa hiyo tunaomba TANESCO kama kutoka kuna mgao wa umeme, watumie vyombo vya habari kuhabarisha umma ili watu wajue kama umeme unakatika siku fulani, labda na mgao unapatikana maeneo yapi na yapi, kwa sababu kuna kipindi kulikuwa kuna mgao, lakini baadhi ya watu ndio wanakuwa na zile ratiba za mgao, labda leo Majengo hamna umeme na Ngokolo. Kuna baadhi ya watu ambao wanatumia smartphone kwa sababu taarifa nyingi walikuwa wanatuma kwenye magrupu yao, watu ndio wanakuwa na zile taarifa. Kwa wale wengine ambao hawana, inawawia vigumu sana kupata hizo taarifa.
Mimi jina langu naitwa Samson Taibu Ntangwe Karabwe. Kwa kweli katika hali ya upatikanaji wa umeme ukilinganisha hapo nyuma kidogo, ilikuwa ni shida kidogo, angalau hali inaelekea kuimarika kidogo, lakini sio sana.
Ukitofautisha na miaka karibia mitatu iliyopita, kidogo umeme ulikuwa katika ovyo ovyo, lakini sasa hivi ni unakatika katika ovyo ovyo. Kwanza sisi wananchi tunashangaa maji yamejaa nini, kila kitu kiko kama ligado. Sasa tunashangaa umeme unakatika katika, wanakatakata umeme kwa sababu gani? Labda ndio wanatakiwa watu wahusika watupe majibu kwa nini umeme unakatika katika ovyo ovyo.
Naam, kabla ya kukamilisha tumalize na wananchi ama maoni ya wananchi kutoka kule Songwe.
Jina anaitwa Baraka Jimu Mwampashi. Upatikanaji wa umeme mkoa wa Songwe ni mbaya sana. Hali ni ngumu sana za umeme, sababu umeme tunaupata yani kwa awamu. Unaona kama unakuta leo haupo, kesho upo, na kuna muda unaupata kwa masaa mengine, usiku nalala giza. Kwa hiyo upatikanaji wa umeme ni mgumu sana. Kwa hiyo upatikanaji hata wa maisha ni mgumu sana, maana tuna namna ya kujiendesha kimaisha na kodi, vyumba vina bei sana. Sasa tunaanza kulipia vyumba na tunategemea umeme kazi zetu. Kwa hiyo upatikanaji wa maisha pia ni mgumu sana.
Kwa majina naitwa Gabriel Makula. Umeme unapatikana kwa mgao. Umeme sio wa muda wote kutegemea. Asilimia kubwa umeme unakuja ukiwepo kama leo muda wa mchana mpaka saa 12 unakatika, unarudi tena saa 5 usiku. Baada ya hapo kesho umeme unakuwa haupo siku nzima. Kwa hiyo asilimia kubwa upatikanaji wa umeme huku upo kwa mgao kwa sasa.
Majina yangu naitwa Jero Wasajina Mwandusi, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Umeme limekuwa tatizo kubwa sana kwetu, hasa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe umeme ni tatizo kubwa sana. Kwa wiki tunaweza tukapata umeme mara tatu, mara nne, na hiyo mara tatu mara nne sio kwamba ni mfululizo. Tunapewa umeme labda kwa masaa 12 unakata, masaa 12 tena hatuna. Siku zingine tunaweza tukapata umeme masaa 24, wanaweza katuletea umeme saa 12 jioni mpaka saa 12 tena ya jioni ya siku nyingine. Lakini huu umeme unapokuja hauwi katika hali ya utulivu. Level ya umeme inakuwa ni ndogo, yani umeme unakuja ni mdogo, mashine zinakuwa zinazima, zinawaka, zinazima, zinawaka, kiasi kwamba mpaka tuna athari tulizopata kutokana na huo umeme, kiwango kidogo cha umeme, mota zetu kuungua, lakini mashine kutoka kufanya kazi kwa ufanisi, mota zinachemka kwa sababu kiwango cha umeme ni kidogo. Lakini ndani ya wiki 2-3 zilizopita kidogo umeme unaorudi unarudi kwenye kiwango kizuri, lakini unaporudi kwenye kiwango kizuri ndio hivyo, hatuupati umeme unaotakiwa. Hatupati umeme unaotakiwa, kwamba tunategemea tufanye kazi masaa 24, lakini hatuwezi kufanya kazi masaa 24 kwa sababu zisizoweza kuzuilika, ndo kama hivyo sababu za umeme. Umeme ni tatizo sana, ni tatizo kubwa mno. Hata tukifanya kazi haya masaa 12, lisali moja unakatika, wala walete, unakata, wanaleta, wanakata, wanaleta. Kwa tupo hivyo tu, tumejikuta tayari kwenye malengo ya kazi, hatuwezi kufanya kazi kwa malengo kwa sababu tunakwama kwa sababu ya hiyo nishati ya umeme.
Naam, ni maoni ya wakazi kutoka kule Songwe, na wakati tunakamilisha, pengine tusikie kwa sekunde kadhaa kutoka kwako pamoja na Prosper, alafu tumalize pia na kukumbusha kile alichokisema naibu waziri.
Asante sana Hilda. Mojawapo ni kwamba ni kuiomba serikali tu kwamba tuweke nguvu kubwa sana katika kuweza kuona kwamba Tanzania tunapata umeme wa uhakika, kwa sababu kama tunahitaji kuona kwamba tunakuwa na uchumi imara, lakini vile vile kama tunahitaji kuona kwamba Watanzania wengi wanapata kuweza kujiajiri, lakini kama tunataka kuona kwamba tunaendelea kupata mapato ya kutosha, inabidi kuweza kuhakikisha kwamba tunapata nishati ya uhakika. Nishati ya uhakika ndio ambayo Inaweza ikawasukuma hata wawekezaji wengi kuweza kuja kuwekeza hapa nchini, kwa sababu wanapopata taarifa za kwamba nishati katika nchi ya Tanzania sio ya uhakika, inawafanya wao kupiga hatua mbili nyuma. Lakini kama tukiwa na nishati ya uhakika, kwa sababu vitu vingine tunavyo, basi tuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuona kwamba tunapata wawekezaji wengi zaidi, na hasa ukizingatia kwamba tayari tuna maeneo kama yale maeneo yametengwa kwa ajili ya viwanda na nini, yote hivyo kama tukiwa na nishati ya uhakika vinaweza vikakwenda kwa spidi kubwa zaidi ya jinsi ambavyo hali ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo yote hayo yanawezekanika kwa sababu wanasema kwamba ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea nchi fulani kutokuwa na umeme wa uhakika. Mojawapo wanasema ni jiografia, lakini wanaangalia nyingine kwa sababu kwamba pengine hali ya umasikini, vitu vingine wanasema pengine ni ukosefu, tuseme wanasema ni teknolojia, lakini ziko sababu nyingi kama hizo, lakini pia na masuala mengine ya usimamizi, management.
Asante.
Kwa hiyo wajaribu kuona katika baadhi ya mambo kama hayo kwamba ni wapi ambapo tunakwama katika kuweza kupata nishati, na wakayatafutia suluhu, na mwisho wa siku mambo yakaweza kwenda vizuri.
Asante Walter. Prosper, kwa sekunde kadhaa wakati tunakamilisha.
Asante sana. Mimi kwanza niseme naipongeza serikali kwa juhudi mbalimbali ambazo inazichukua katika kutatua changamoto yetu tulionayo ya upatikanaji wa umeme. Tunaona uwekezaji mkubwa sana kwenye uzalishaji wa umeme. Lakini pia ninapenda kuiasa serikali kuongeza juhudi pia kuwekeza katika usafirishaji na usambazaji wa umeme. Na kama nilivyosema pale mwanzo, kuna miradi inayoendelea ya kuimarisha gridi ya taifa, mradi unaoitwa Gridi Imara.
Sawa sawa.
Sijasikia ukizungumzwa sana na watendaji mbalimbali wa serikali kuelezea tumefikia wapi, tumepiga hatua gani, kwa sababu ni mradi wa miaka 4 kama ambavyo nilisema.
Sawa sawa.
Yes.
Yeah, sawa sawa. Tunakushukuru sana. Tunajua miradi hii iko mingi Prosper. Asante sana kwa kuzungumza nasi muda wetu na pia umetutupa mkono, lakini shukrani pia Walter, asante sana pia kwa kuzungumza nasi na tumalizie sasa tukihitimisha mjadala huu.
Asante sana Glory.
Tumesikia maoni mengi ya wananchi, lakini pia maoni ya wataalamu wetu hapa studioni na kwa njia ya mtandao. Lakini kwa upande wa serikali bado wanaendelea kusisitiza kuhusiana na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika, hasa kwenye mradi ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na tujikumbushe tena kile alichozungumza waziri wa nishati na naibu waziri mkuu alichoahidi wa Tanzania kuhusiana na kumaliza tatizo hili la umeme.
Na ugeni leo wa Mheshimiwa Waziri kutoka Misri ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya mradi wetu wa Julius Nyerere ambao kwa kiwango kikubwa umeshafikia hatua ya asilimia 95.83. Mheshimiwa Waziri ametumwa na Rais wa Misri Mheshimiwa Sisi kuja kuona maendeleo ya mradi huu. Jambo ambalo limetufurahisha hapa ni taarifa tuliyopewa na wakandarasi ambao ni Arab Contractor pamoja na Suez ambao ndio wameungana kujenga huu mradi. Wametupa taarifa kuwa maendeleo ya majaribio ya mtambo wa kwanza yanaendelea, na kwa hatua ya mwanzo ambayo wamejaribu kuzungusha ule mtambo kwa maji umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mradi unaenda mapema zaidi nje ya ratiba iliyokuwa imepangwa hapo mwanzo, kutokana na usimamizi mzuri ambao umekuwepo wa wakandarasi pamoja na shirika letu la TANESCO. Lakini kipaumbele kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais mwenyewe amekiweka kwenye kusimamia huu mradi ili Watanzania waweze kupata umeme. Kinachotupa amani, tumezungumzia masuala vile vile ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya CSR. Mheshimiwa Waziri pamoja na kampuni wanaenda kulifanyia kazi ili tuweze kutekeleza matakwa ya mkataba. Na mwisho wa siku Watanzania waone kile tulichokubaliana kinafanyika. Mheshimiwa Waziri vile vile ameomba na kututaka wakati wa uzinduzi wa mradi ule basi tumwalike Rais wa Misri Mheshimiwa Sisi aje akutane pamoja na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili mradi huo tuuzindue kwa pamoja. Imani yetu ni kwamba ndani ya muda tuliokuwa tumeupanga mwezi wa pili, basi tutapata umeme kutoka kwenye Julius Nyerere, kutoka kwenye turbine ya kwanza, afu wakati huo tunaendelea na turbine ya pili ambayo ni namba 8, na yenyewe tunaamini kuja kufika mwezi wa tatu Mahali fulani katikati ama mwishoni na yenyewe itakuwa imeingia kwenye utaratibu wa kutuletea umeme. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba majaribio ya awali kuanzia dry testing na sasa wet testing hatujapata matatizo. Tuwaombe Watanzania waendelee kuwa na subira. Tumaini letu kubwa kwenye kumaliza changamoto ya umeme ni bwawa la Julius Nyerere, na tuna imani tutafika mwisho hivi karibuni.